Ni kitu cha ajabu, yani haingii akilini kwenye mpira wa Tanzania na duniani kote. Mchezaji ambaye mlienda uwanja wa ndege pale mkamaliza hewa mkachafua, sometimes pia mliacha virusi vya corona pale. Mwisho wa siku mchezaji anakuwa ana magoli 4. Sisi tutawafunga 3 na hayo magoli tutaomba kwa heshima na taadhima apewe Michael Sarpong, at least awe na magoli 7, kwa sababu magoli yake hayafikii kiwango hata cha mpishi wetu ambaye ni Clatous Chota Chama.
Ndio.
Hayafikii. Kwa hiyo sisi tunachowaomba waje uwanjani. Mkakati wetu ni mmoja. Kama TFF na soka la Tanzania litakubali, basi tuingize wachezaji 7, golikipa hata kuwepo. Lakini pia kama wataona sisi ni wagumu sana, tunaomba mechi tucheze wachezaji wenyewe, wa mashabiki wenyewe, kwa sababu tunaiweza na tunawamudu. Dhumuni letu sio kuwadhalilisha, dhumuni letu sio kutaka wao wajisikie vibaya, na ndio maana tumewapa hii ofa. Magoli tutampa Michael Sarpong, lakini pia tunaomba waingie wachezaji 7, goalkeeper asiwepo, na hii ni kwa maana ya kwamba tunaona udhaifu wa wachezaji wao. Tarehe 3 ni siku ambayo sisi tunahitaji tu tuandike historia. Sio kwamba tuchukue ubingwa mbele yao.
Mchukue ubingwa.
Basi mimi nataka ndani ya dakika 5 mara 4 mfululizo, lakini inabidi tu wazoee na hii hali.
Na mnataka ubingwa mara 4 mfululizo.
Niwaambie mashabiki wa Yanga, mimi nipo sana Simba Sports Club. Nipo sana. Kwa hiyo haya maneno yangu mnabidi muwazoee.
Sports Arena.